Bana, mambo ya usajili yanaendelea kama kawaida. Kila klabu inatazama ni namna gani ambavyo inaweza ikaboresha. Kila klabu inatazama ni namna gani ambavyo inaweza ikaweka mambo sawa. Kila klabu inatazama ni namna gani ambavyo wanaweza kupata wachezaji ambao ni sahihi. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga tayari wameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba wataondolewa kunako kikosi hicho. Na hii yote ni baada tu ya Kombe la Mapinduzi kumalizika, na tayari ninayo orodha hapa na ninakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao wataachwa baada ya Kombe la Mapinduzi. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao wataachwa baada tu ya Kombe la Mapinduzi. Mambo yako vizuri kabisa hapa. Moja ya mchezaji ambaye anatajwa kwamba baada tu ya Kombe la Mapinduzi atapewa mkono wa kwaheri ni Gift Fred. Bwana, tunafahamu kwamba Gift Fred kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi kama anakiwasha hivi, lakini kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ametoa taarifa kwa upande wa uongozi wa klabu ya Yanga kwamba mchezaji huyo bado hataweza kumtumia kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Tunafahamu kwamba kwa upande wa Gift Fred amekuwa ni mchezaji ambaye hapati muda wa kuweza kupata nafasi ya kucheza. Hivyo taarifa tu ni kwamba mchezaji huyo atapewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi hicho. Lakini pia mchezaji mwingine ni Hafidh Konkoni. Hafidh Konkoni amefunga goli moja kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Taarifa ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya Yanga ni kwamba Hafidh Konkoni tayari yeye kwa upande wake yuko nchini Ghana. Na mwanzoni tuliweza kuona Hafidh Konkoni alisema kwamba yeye tu amepewa likizo ya kwenda Ghana kwa ajili ya kushughulikia mambo yake ya kifamilia na baadaye atarejea. Lakini taarifa za ndani ni kwamba mchezaji huyo Hafidh Konkoni bwana hataweza kusalia ndani ya kikosi hicho kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Hivyo Hafidh Konkoni ni mmoja wa wachezaji ambao baada ya Kombe la Mapinduzi watapewa thank you. Lakini pia mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi tunafahamu kwamba amekuwa na wakati mgumu tangu ametoa ndani ya kikosi cha Yanga. Si mchezaji ambaye amekuwa ni chaguo la kwanza kwa makocha wote, hata kwa kocha Nabi, lakini pia hata kwa upande wa coach Miguel Gamondi. Amekuwa sio chaguo kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Ya maana kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga kulingana na kile ambacho kinaendelea ni kwamba kwa upande wa Crispin Ngushi yeye atapewa mkono wa kwaheri baada ya Kombe la Mapinduzi, na tayari inataarifiwa kwamba ameshapata timu ambayo atatambulishwa. Kwa hiyo taarifa ni kwamba naye pia atasepa ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Dennis Nkane naye ataondoka ndani ya kikosi hicho. Taarifa iliyopo ni kwamba atapelekwa kwa mkopo, licha ya yeye mwenyewe kutamani zaidi kusalia ndani ya klabu ya Yanga, lakini kulingana na kile ambacho amekionyesha ndani ya kikosi hicho si kitu kikubwa. Hivyo kwa upande wa klabu ya Yanga wanaamua hatima ya mchezaji huyo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa ni Jesus Ducapel Moloko. Taarifa iliyopo tu ni kwamba Jesus Ducapel Moloko bwana, yeye kusalia ndani ya kikosi hicho ni ngumu kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Ya maana kwamba muda wowote ataondolewa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusiana na golikipa Metacha Mnata. Metacha Mnata bwana amekuwa na wakati mgumu tangu amejiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo taarifa iliyopo ni kwamba Metacha Mnata huenda akaondolewa ndani ya kikosi hicho kulingana na kile ambacho amekionyesha. Tumekuwa tunaona licha ya Djigui Diarra amekuwa akipata nafasi mara kwa mara, lakini pia naye Metacha Mnata amekuwa si golikipa ambaye anapata nafasi ndani ya kikosi. Kwa hiyo taarifa ni kwamba Metacha Mnata na yeye pia atapewa mkono wa kwaheri. Na kwa upande wa klabu ya Yanga watatazama aina ya wachezaji wengine ambao wataingia, wale wachezaji ambao wataondoka na wachezaji ambao wataingia ndani ya kikosi hicho kabla ya dirisha kufungwa tarehe 15. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo, na hiyo nilikuwa nakutajia tu orodha ya wachezaji ambao wanatajwa baada ya Kombe la Mapinduzi watasepa ndani ya klabu ya Yanga.